Of course kwa sasa Diamond Platnumz yuko busy na promotion ya ngoma yake mpya inayoitwa Yatapita. Ni bonge moja la ngoma ambalo linazidi kutake over huko katika mitandao ya kijamii na platform zote za music hapa nchini Tanzania. Lakini mapya yameibuka baada ya record label ya Kings Music ambayo ipo chini ya hasimu wa Diamond, hapa namzungumzia Alikiba, kudai kwamba Diamond ameiba idea ya ngoma hiyo pamoja na mdundo wake pia, yani beat. So habari hii imekuwa ikitrend kwa kasi sana huko kwenye mitandao ya kijamii right now, na kuna matamko ya wazi kabisa ambayo yametolewa kutoka katika record label hiyo ya Kings Music. So mimi nakukumbusha kwanza subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Okay, kutoka katika official Instagram page ya msanii ambaye yuko chini ya record label ya Kings Music Records ambaye anaitwa Vanilla, yeye amedai kwamba Diamond ameiba melody yake pamoja na beat lake pia, akitupa reference ya ngoma yake inayoitwa Chizi ambayo ipo katika EP yake ya Listen to Me. So anadai kwamba hii ngoma ambayo inaitwa Chizi ndio copy ya ngoma mpya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Yatapita. Anyways, let's go pale mjini Instagram tucheki huyu Vanilla amezungumza yapi kuhusiana na ngoma hii mpya Diamond Platnumz. Kupitia Insta story yake amepost na kuandika, sio mbaya, lakini kucopy beat na melody imeonyesha jinsi gani hii nyimbo unaipenda sana kaka Asake, asante. Afu akaweka hashtag ya Chizi on repeat. Kisha akamaliza na hashtag ya Spana I said. So japo ameandika kwa mafumbo, lakini ni fumbo ambalo lipo wazi kabisa, alihitaji hata kwenda tuition ili uweze kuelewa amemaanisha anamzungumzia nani alipoandika Asake. I say noma kweli kweli. Lakini hakuishia hapo, akaendelea pia kwa kuandika listen to my EP, imebeba mziki bora sana, thanks God we did it. Akamaliza kwa kusema Kings iko gado. Oh yeah. So bana, hapa tayari kuna vita ambayo imeshaonekana kuanzishwa na huyu bwana mdogo kati ya Kings Record na Diamond Platnumz, yeah? Tunafahamu kwamba maelewano ya Diamond na Alikiba bado hayajakaa poa licha ya wao kutoonyesha tofauti zao kwa siku za hivi karibuni na nini, lakini bado lile beef lao hawajakaa na kuliweka sawa. And right now zinakuja hizi shutuma za kutoka kwa msanii wa Alikiba kudai kuibiwa idea na Diamond Platnumz. So tunasubiri kusikia, je, ni Diamond naye atazungumza kitu gani? Lakini Diamond amekuwa ni kawaida yake sasa kushutumiwa kuiba idea za ngoma za watu. Kama tunakumbuka kwa siku za hivi karibuni, Diamond ametoka kushutumiwa kuiba idea ya ngoma ya Hanstone, eh? Kuna moja kati ya ngoma ambazo Diamond amezitoa hivi karibuni na Hanstone akaibuka na kudai kwamba bwana bro, hapa umecopy and paste. Lakini pia moja kati ya ngoma ambayo Diamond aliwahi kuiachia ilidaiwa kuibiwa idea yake na kutoka kwa Asake. Ni ngoma ambayo ipo katika EP ya Mbosso, au sio bana? So I think hiyo ilienda viral sana, wengi tunaifahamu na tutakuwa tunakumbuka fresh, au sio? So right now unaweza ukapita huko mjini YouTube and then ukacheki ngoma ya Chizi ambayo imeimbwa na Vanilla kutoka Kings Music Record, and then ukarejea sasa katika ngoma ya Yatapita Diamond Platnumz, then ujionee namna ambavyo hizi beat zimekuwa zikiendana, lakini pia hata melody ya ngoma hizo zinaendana kwa kiasi fulani. Lakini unaweza ukapita huko ukasikiliza, then ukarudi hapa na kutupa comment yako. Je, unahisi ni kweli Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kukopi mpaka kufikia hatua ya kuwakopi washindani wake kimuziki hapa kibongobongo? Ya, unaona nafasi ya kurejea hapa na kutupa maoni yako baada ya kuzisikiliza ngoma hizo mbili. Usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku.